Mwana Hasbillion, usiku wa kuamkia leo kulikuwa na exclusive interview Wasafi FM kupitia kipindi ambacho kinaongozwa na mrembo Diva the Boss, na Diva akapata nafasi ya kuweza kufanya exclusive interview na Sallam SK. Miongoni mwa maswali mazito ambayo Diva alimuuliza Sallam SK ni mahusiano yaliyopo kati ya ALIKIBA pamoja na Sallam SK, na kufuatia pia baadhi ya matusi kadhaa ama maandishi ambayo ALIKIBA aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram, basi kukawa na maneno mengi sana namna ambavyo aliweza kukandia listi ambayo Sallam SK alikuwa ameitoa. Sallam SK ameeleza kwa undani zaidi mahusiano aliyonayo yeye pamoja na ALIKIBA kama ifuatavyo. Tuungane pamoja then tukasikilize kile ambacho alikizungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Saa 4 tu anakuwa kwenye stage, saa 6 shamaliza na anaangalia mpango wa after party. Umeona?
ALIKIBA akija atakaribishwa kweli kuingia pale?
Eh. Ah, kuja mbona mshikaji wangu hana noma.
Kweli, you guys talk.
Eh. Eh, tukikutana tunaongea. Mbona kuna siku ya kampeni tulikuwa ndege moja, mimi, ALIKIBA, Diamond, Abdukiba, nani wote.
Ile
Tulikuwa ndege moja. Watu wanatoka nini?
Sasa ile posti yake ya juzi vipi baada ya kutaja list ya watu waliofanya vizuri 2022?
Sasa alikuwa anafanya promo ya show yake anafanya naye.
Ah, na promo show yake.
Yeah.
Ah, so
Ndo unaona lazima tu, unajua sometimes unafanya hivi na mtu anataka booster ya open.
ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, tunaweza kumpigia simu tukamwalika yeye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya ALIKIBA nitaufanyisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Ah, sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023.
Yeah.
Akimaliza show yake si mbona kwani sisi tuna jambo lolote baya?
Ah, tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale. Utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah. Booster open.
Ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, tunaweza kumpigia simu tukamwalika yeye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya ALIKIBA nitaufanyisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Ah, sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023.
Yeah.
Akimaliza show yake si mbona kwani sisi tuna jambo lolote baya?
Ah, tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale. Utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah, obviously. So basically unatakiwa uangalie nini ambacho kinachofanyika. Tusilazimishe uongo kwa ukweli. So unapoenda kuchukua, mimi nimechukua list ambazo nimeangalia numbers kutoka Spotify, Boomplay, YouTube, wapi na kila sehemu.
So you had your research.
So I did my research na tusipofanya kitu kama hichi, changamoto kama hizi, watu hawatofanya promotion ya mziki wao, kwa sababu most ya promotion ya mziki wao watu wanafanya. Nimeona mtu hapa anaposti, oh, mna show, mwenzenu akifanya show haongei sana. Ha? Sasa show uongei sana, promotion inafanyika vipi?
Yes.
Ina maana sasa ndo maana mtu unakuta mtu ana release album, anafanya launching ya mamilioni, alafu anaposti posti zake, kesho yake posti 20 kamaliza, anatulia zake, anasubiria watu wasikilize nyimbo zake, naye anasikiliza.
Hawajui maana ya promotion labda. Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna strategy ya marketing lazima ikere mpaka uipende. Saa 4 tu anakuwa kwenye stage, saa 6 shamaliza na anaangalia mpango wa after party. Umeona?
ALIKIBA akija atakaribishwa kweli kuingia pale?
Eh. Ah, kuja mbona mshikaji wangu hana noma.
Kweli, you guys talk.
Eh. Eh, tukikutana tunaongea. Mbona kuna siku ya kampeni tulikuwa ndege moja, mimi, ALIKIBA, Diamond, Abdukiba, nani wote.
Ile
Tulikuwa ndege moja. Watu wanatoka nini?
Sasa ile Ile posti yake ya juzi vipi baada ya kutaja list ya watu waliofanya vizuri 2022?
Sasa alikuwa anafanya promo ya show yake anafanya naye.
Ah, na promo show yake.
Yeah.
Ah, so
Ndo wanaomba lazima tu, unajua sometimes unafanya hivi na mtu anataka booster ya huko
ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, hata tunaweza kumpigia simu tukamwalika naye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya ALIKIBA nitafanyisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Ah, sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023.
Yeah.
Akimaliza show yake si mbona kwani si tuna jambo lolote baya?
Ah, tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah. Sa, booster ya huko ime.
Ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, hata tunaweza kumpigia simu tukamwalika naye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya ALIKIBA nitafanyisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Ah, sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023.
Yeah.
Akimaliza show yake si mbona kwani si tuna jambo lolote baya?
Ah, tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah, obviously. So basically unatakiwa uangalie nini ambacho kinachofanyika. Tusilazimishe uongo kwa ukweli. So unapoenda kuchukua, mimi nimechukua list ambazo nimeangalia numbers kutoka Spotify, Boomplay, YouTube, wapi na kila sehemu.
So you had your research.
So I did my research na tusipofanya kitu kama hichi, changamoto kama hizi, watu hawatofanya promotion ya mziki wao, kwa sababu most ya promotion ya mziki wao watu wanafanya. Nimeona mtu hapa anaposti, oh, mna show, mwenzenu akifanya show haongei sana. Ha? Sasa show uongei sana, promotion inafanyika vipi?
Yes.
Ina maana sasa ndo maana mtu unakuta mtu ana release album, anafanya launching ya mamilioni, alafu ana posti zake, kesho yake posti 20 kamaliza, anatulia zake, anasubiria watu wasikilize nyimbo zake, naye anasikiliza.
Hawajui maana ya promotion labda. Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna strategy ya marketing lazima ikere mpaka uipende.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.